Mbunge wa viti maalum mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Kunti Yusuf Majala leo tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2024 ashiriki na kuwa mgeni rasmi katika baraza la Idi lililofanyika katika kata ya Mrijo wilayani Chemba. Akizungumza katika baraza hilo, Mheshimiwa Kunti amewapongeza Waislamu wote kwa kumaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan na kusherehekea sikukuu ya Eid el-Fitri na hii leo kujumuika kwa pamoja kwenye baraza la Idi. Aidha, amesisitiza malezi bora kwa watoto na vijana ili kulinda maadili kwa maslahi mapana ya watoto wetu.
Ndugu zangu, mimi pia nishukuru uongozi wa msikiti Chang'ombe. Wangeweza kumwalika mtu mwingine yoyote na asiwe Kunti, lakini wakakaa wakakubaliana, wakasema basi siku ya leo wanatamani kuwa na Kunti katika viwanja hivi ili tuje tuweze kuzungumza, kusalimiana, kufurahi wote kwa pamoja. Kwa niwashukuruni sana sana uongozi, lakini pia niwashukuru waumini wa Kiislamu wa msikiti huu na misikiti mingine yote ya kata ya Mrijo, kwa sababu naamini mko hapa wote, mmekuja hapa ili tuweze kufurahi, lakini pia tuweze kusherehekea hii sikukuu ya Idi Pili na baraza letu kwa siku hii ya leo ya Idi Pili. Shukrani kwa nyie wote ambao mmejumuika, mmefika hapa. Mngeweza msije, lakini mkasema hapana, jambo hili ni la heri, Uislamu ni wa kwetu, kwa hiyo tunawajibika kufika na kuweza kuzungumza kwa pamoja. Niwaombe Waislamu wenzangu, hiki tulichokifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, hebu tukiendeleze kama shehe wetu alivyosema. Leo ukija kwenye maadili ya jamii yetu yameharibika. Si watoto wa kike, si watoto wa kiume, ni tafrani mtaani. Hali ni mbaya, kizazi kinaangamia. Na kizazi kinachoangamia, wazee wangu, baba zangu, mama zangu tulioko hapa, ni kizazi ambacho tunakitegemea. Kesho sisi tunapokwenda tutakufa, lakini umri wetu pia unakwenda, umeshaisha. Hiki kizazi ambacho tunakiacha kinateketea na maadili mabovu. Hiki ndio kizazi kinatakiwa kije kipokee kijiti. Wazazi tumejisahau kwenye malezi ya watoto wetu. Si malezi ya dini na wala si malezi ya kijamii. Hali ni mbaya. Wazazi leo tumeona mtoto wako asipokusikiliza wewe kwako unaanza kusema bembo yore akapira menao kwa. Tumeamua leo wazazi kuwakatia tamaa vijana wetu. Tumeamua leo wazazi kukata tamaa kwenye kizazi chetu. Hatukitendei haki hiki kizazi kilichoko hapa. Wakati nakuwa, ilikuwa mtoto alikuwa ni mtoto wa kila mtu. Leo mtoto ni wa Kunti peke yake. Yaani mtoto wangu mimi ni wa kwangu mimi. Sio mtoto wa Mama Asha, wala sio mtoto wa Mama Juma, wala sio mtoto wa Mzee Hasani, wala sio mtoto wa Mzee Juma. Leo mzazi ukimkuta mtoto wangu anafanya jambo baya, uthubutu kukemea. Unapita unaenda zako. Na baadaye mtoto yule likimkuta jambo baya, wewe unakaa kijiweni na kusimulia kwamba nilipita mimi nilimuona yule kijana pale. Alafu ukafanya nini? Ulimuona ukachukua hatua gani? Unakuja kutuambia wakati mambo yameshaharibika, wakati kumbe wewe Mwenyezi Mungu amekupitisha kwenye njia ile ili ukakiokoe kizazi kile, ukamuokoe kijana yule kwa yale aliyokuwa anayafanya. Wazazi, wazuieni watoto wetu kucheza michezo isiyokuwa na tija, isiyokuwa na faida. Leo tuna manini yale mnachezesha mle kwenye vibanda vibanda, mnaita nini? Kuna pool table, Na bonanza. Mimi niwaulize nyinyi hapa, mmetembea sehemu mbalimbali, mnasikiliza taarifa za habari, mnaona, mnafanya, mnaingia huko kwenye mitambo. Hivi ni nani, ni mchezaji gani alishawahi kupewa tuzo ya kucheza pool table? Ni mchezaji gani aliyewahi kupewa tuzo ya kucheza bonanza? Wewe mzazi unamwachia mtoto wako haendi shule, haendi madrasa, unamkuta pale kijiweni na baba huna shida wala mama. Niwaombe sana, naombeni tuwalee watoto wetu kwa maslahi mapana ya maisha yao ya kesho. Na wakati mikoa mingine inahangaika na elimu, wilaya ya Chemba zaidi ya miaka 4 mfululizo, wilaya ya Chemba sisi ni wa mwisho kimkoa na kitaifa. Na juzi nilikuja niliongea na baadhi ya wazazi shule ya msingi Olboloti, lakini pamoja na shule ya msingi Mrijo chini yenu, tuliongea na wazazi. Hali ni mbaya, utoro umekithiri mashuleni. Hivi mzazi, mtoto wako haendi shule, unataka nani amsukume mtoto aende shule? Huyo mtoto wako unataka aje awe nani? Huyu mtoto hata kama awe na akili kama mtume kama Yesu, tusipowasimamia watoto hawa kwenda shule hawatatimiza hizo ndoto walizonazo. Tulizungumza sana mwezi ule uliopita na wazazi na tukakubaliana kwamba mkakati ulioko sasa hivi, madarasa ya mitihani tuhakikishe watoto wetu wote wanakwenda shule. Tulikubaliana wazazi, biashara ya kuwatuma watoto mashambani, kutuma watoto kwenda kuchunga, kutuma watoto sijui kwenda kwa shangazi, kwenda kwa nani, tuache watoto waende shule wakasome. Hawa ndio viongozi wetu wa kesho tunaowasubiri waje wapokee vijiti vya kina Kunti. Tusipowapeleka shule wakina Kunti tutastaafu, ama Mwenyezi Mungu atatuchukua, hakutakuwa na mrithi wa Kunti kutoka wilaya ya Chemba. Ni wajibu wetu kama wazazi kuhakikisha watoto wetu wanapata elimu zote ngapi? Mbili. Wanapata elimu dunia, lakini wanapata elimu akhera. Na sasa hivi mnaona hata serikali imebadilisha mitaala. Mwaka huu form 5 wanaokwenda tumeona kuna masomo ya dini ambayo watoto wetu watachagua kombi ambazo mtu ataenda kusoma swala la dini tu. Kwa vijana wangu nyinyi, hata kama ni kwamba mmeshavuka ama bado mko shule, pambaneni. Kombi hizo sasa hivi zipo ambazo zitatusaidia kuja kupata walimu wa dini, lakini tutakuwa ni walimu pia hata kwenye mataifa mengine. Kwa niombe sana swala la elimu tuweze kulifanyia kazi, lakini hilo sambamba na hilo pia swala zima la maadili kwa vijana wetu. Niwaombe sana wazee wangu, baba zangu, mama zangu, bibi zangu mlioko hapa na wasiokuwepo, mwende mkafikishe ujumbe huu kwamba watusaidie, tusaidiane. Mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Ukikuta anafanya kitu ambacho ni kinyume na maadili ya kwetu, basi anastahili kukemewa na arudishwe kwenye mstari mnyoofu kwa maslahi ya taifa letu, lakini pia kwa maslahi ya kwake mwenyewe kwa ajili ya kizazi chake atakachokuja kukileta huko mbeleni. Lakini nyingine ambalo nilitamani nizungumze na nyinyi ni swala zima la shughuli za maendeleo ambalo pia shehe wangu amesema swala la barabara, ametuambia swala la umeme pia unakatika katika sana, lakini kuna changamoto ya maji, kuna changamoto nyingi, ni nyingi. Tumeanza, mimi siku zote kwa wale ambao mnafuatilia bunge na nyinyi mnaona nimekuwa nikipambana sana kwenye mambo mbalimbali ya maslahi mapana ya wilaya yetu. Swala la barabara, shehe, sijaanza tu juzi. Tangu nimeingia 2015 hii barabara ya kutoka Kibirashi nilikuta iko kwenye makaratasi. Kwa ninahangaika nayo Mpaka tuone hatima yake ni nini. Na safari hii pia nimeomba Wizara ya Ujenzi kuchangia. Dar es Salaam mabasi mengi hayawezi kwenda kupita Dodoma tena, watapita barabara hii kwenda Mwanza, kwenda Shinyanga, kwenda Kahama, kwenda mpaka kwenda Rwanda, watapita barabara hii kwa sababu ni shortcut. Wawekezaji wengi watakuja hapa. Kwa hiyo niwahakikishieni tu, mimi kama Kunti, swala la kupigania changamoto zozote zilizoko wilaya ya Chemba, mimi nilishasema niko tayari kwa gharama yoyote. Sitojali mtu atanisema nini, sitajali sijui kuna nani, bali mimi nahitaji wilaya ya Chemba iweze kupata maendeleo kama wilaya zingine zote zilivyo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini jambo jingine ambalo nilitamani tuliseme linaendana huko, tunajiandaa kwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, si ndio? Ni wajibu wenu viongozi wa dini, lakini na viongozi wa serikali, viongozi wa vyama mbalimbali, kuhamasisha wananchi wetu, moja, kwenda kujiandikisha. Kajiandikishe ili uweze kupata fursa ya kuja kupiga kura. Na nadhani ni mwezi wa 6 kama sikosei wataanza kuandikisha daftari la upigaji kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini pili, wale ambao tunatamani kupata nafasi kwenye uchaguzi huu wa mwaka 2024, naomba tafadhali nendeni mkaombe nafasi hizo ili tuweze kusaidiana, tuweze kuikomboa Chemba yetu. Lakini ndugu zangu, hata kama kuna mtu ambaye mnaamini ana uwezo wa kutusaidia kuwa kiongozi na kutuunganisha, lakini yeye hamuoni akiwaza kugombea, tumfuate tukamuombe awe kiongozi wetu ili aweze kuwa kiunganishi, tuweze kusukuma gurudumu letu la maendeleo. Sawa sawa jamani? Sababu tuna watu wengine unamuona ni mzuri, lakini anakwambia mimi siasa jamani hapana. Lakini huyo huyo anakuja anakaa pembeni, anaanza kulalamika, huyu mwenyekiti gani huyu? Tumemchagua mwenyekiti bure kabisa. Wewe ulikuwa wapi? Sawa sawa eh? Ehe. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye uchaguzi, wewe kama unawiwa, twende ukatusaidie kusukuma gurudumu la maendeleo. Na yule mnayemwona atawafaa hataki, mtafuteni, mleteni, mwambie wewe tunakutaka, simama nafasi hii ili uweze kutusaidia kwenye gurudumu letu la maendeleo. Sawa sawa jamani? Na mkafanye uchaguzi ambao ni uchaguzi utakaoleta maslahi mapana kwenye wilaya ya Chemba. Msiende kufanya uchaguzi wa ushabiki. Nimekuwa nikiwaambieni kila leo, tunaoumia ni akina nani? Ni sisi, sababu nyinyi si ndio mko hapa. Ukichagua kiongozi mbovu, wewe ndio utakayekuja kupata hasara, sababu kila ulichokitarajia hutakipata kwa huyo kiongozi. Kwa hiyo ni wajibu wako wewe mwananchi kukaa chini na kuchakata vizuri. Unapokwenda kuchagua kiongozi kwenye uchaguzi huu, basi wewe ndio ukachague kiongozi atakayeleta tija kwenye eneo lako husika. Lakini pili, hata uchaguzi mkuu ujao inshallah Mwenyezi Mungu akitupa heri, basi vivyo hivyo tuende tukafanye hivyo.